Jeshi la Ufaransa limeshambulia waasi nchini Chad katika hatua ya kuzima jaribio la mapinduzi dhidi ya Rais Idriss Déby ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1990 baada ya mapinduzi ya kijeshi. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Yves Le Drian amesema ndege za kijeshi za Ufaransa zimeshambulia msafara wa waasi wenye silaha nzito baada ya kuombwa na serikali ya Chad. Waasi hao wanaaminika kuvuka mpaka na kuingia Chad kutoka Libya mwishoni mwa wiki iliyopita. Jeshi la Chad linaripoti kuwakamata zaidi ya waasi 250 wa Union of Forces of Resistance UFR. Biashara kadhaa ndogo ndogo zimefungwa huku baadhi yake zikijitahidi kuvutia wateja katika sehemu nyingi za Johannesburg baada ya kampuni ya umeme ya Eskom kupunguza kiwango cha uzalishaji kwa siku ya tatu mfululizo. Eskom inayokabiliwa na uhaba mkubwa wa pesa kutokana na deni la dola bilioni 30 imesema kwamba itapunguza kiwango cha uzalishaji umeme kwa kiasi cha megawati 3,000 kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 usiku kwa saa za Afrika Kusini. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kwamba anapanga mabadiliko makubwa kuboresha kampuni ya Eskom inayozalisha asilimia 90 ya umeme Afrika Kusini, nchi yenye ukuaji mkubwa wa viwanda barani Afrika. Binti mfalme wa Thailand mwenye umri wa miaka 67 ameomba msamaha baada ya azima yake ya muda mfupi ya kutaka kuwania nafasi ya waziri mkuu kukemewa vikali na kaka yake ambaye ni mfalme na kusababisha mtikisiko katika siasa za nchi hiyo wiki chache kabla ya uchaguzi. Thailand imegubikwa na malumbano ya kisiasa tangu Ijumaa wakati Princess Ubolratana alipowasilishwa na chama cha Thai Raksa Chart kuwania nafasi ya waziri mkuu. Chama cha Thai Raksa Chart kina uhusiano na jamii ya Shinawatra yenye nguvu kabisa katika siasa za Thailand na kimekuwa kikishinda uchaguzi tangu mwaka 2011, lakini msimamizi wake aliyewahi kuwa waziri mkuu bilionea Thaksin anaishi uhamishoni. Na kiongozi wa walio wengi katika baraza la Senate hapa Marekani Mitch McConnell amesema hatawasilisha mswada wa Wademokrati kuhusu utunzaji wa mazingira ili upigiwe kura. Mapendekezo ya sheria hiyo yataifanya Marekani kuacha matumizi ya makaa ya mawe katika utengenezaji wa nguvu za umeme, ikiwa ni jitihada za kutengeneza nishati mbadala iliyo safi. McConnell sawa na Republican wengine tayari wamesema hawaungi mkono mswada huo kwa msingi kwamba hatua hiyo itaharibu uchumi wa Marekani.